Mheshimiwa Dr. Rweikiza, jiandae Mheshimiwa Kiswaga.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi nami nichangie wizara hii ya maji, wizara muhimu kwa mustakabali wa Tanzania. Nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kazi kubwa sana anayoifanya na nzuri ya kuboresha maisha ya Tanzania. Mchapakazi, mpenda watu, na kwa kweli tunajivunia kuwa naye. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Maji na wasaidizi wake kwa kazi nzuri, kwa wepesi wake na usikivu, na kazi inasonga mbele. Kazi kubwa sana inafanywa na huduma za maji safi na salama na ya kutosha inasogezwa kwa wananchi. Jimboni kwangu miradi mingi ipo, mikubwa na midogo, na inakwenda vizuri. Mradi mmoja wapo kati ya miradi mikubwa ni ule wa Kemondo wa kata saba. Kata saba hizo ni kata ya Kemondo yenyewe, kata ya Katerero, kata ya Bujugo, Kanyangereko, Maruku na kata mbili jimbo jirani kwa mwenzangu jirani yangu Mheshimiwa Charles Mwijage, Mayondwe na Muutwe. Mradi umesogea, umefika 80% na zaidi. Ni kazi nzuri inasonga mbele. Lakini mradi umekuwa wa zamani, una umri wa miaka 4. Sasa hivi tuko awamu ya pili, inatakiwa shilingi bilioni 4.8 ili awamu ya pili ikamilike. Kata kadhaa zipate maji, na naomba hizi pesa zitolewe bilioni 4 na milioni 800 kusudi maji yasonge kwenye vijiji vya jirani pale ambavyo ninahusika na hiyo awamu ya pili. Tunaambiwa kuna vifaa vya kutoka Dar es Salaam, vingine kutoka Uturuki, pampu za maji. Imekuwa ni historia ya muda mrefu. Tunaomba ziletwe ili kazi hiyo isonge mbele na kusonga na kukamilika. Vijiji vingine miradi ipo, lakini mradi wa Karabagaine, kata ya Karabagaine umekuwa ni kizunguzungu, kizungumkuti. Pale tumepeleka maji vijiji vitatu: kijiji Kiziru, kijiji Kitwe, kijiji Itawa. Serikali ya Mama Samia imesogeza maji kwenye vijiji hivyo, na pale ni vijijini, ni Bukoba vijijini, lakini yule mradi umekabidhiwa mamlaka ya mjini BUWASA. Sasa mimi kwanza sielewi kwa nini hii inafanyika. Wajenge RUWASA wakamilishe kazi, alafu mradi ukabidhiwe watu wa mjini waendeshe. Watu wa mjini wana bei kubwa. Sasa hivi kuna tatizo la kuunganisha maji kwa wananchi. Maji yameshafika vijijini, lengo ni kuwatoa wanawake kichwani, ndoo kichwani, lakini wanawake hawawezi kumudu yale maji. Wanakwenda na ndoo zao mbali huko walikozoea, maji yale hawayafaidi. Sababu ni nini? Hawa BUWASA wanagharimu, wanaweka gharama kubwa sana. Gharama yao ni kuanzia shilingi 200,000 hadi 1,300,000 ya kuunganisha maji kwa nyumba ya mtu. 200,000 ndio kiwango cha chini, wengine mpaka 2,300,000, 1,300,000. Sasa lengo la serikali ya Mama Samia ni kwamba watu wapate maji safi na salama na ya kutosha. Lakini hawa BUWASA wanaweka gharama kubwa ambayo wananchi wa vijijini hawawezi kuimudu. Niombe ili Mheshimiwa Waziri uliangalie na uingilie kati. Kwa nini mradi uhamie mjini wakati ni wa vijijini? Kuna mtu mmoja ametumiwa bili ya kuunganisha maji kwenye nyumba yake, ngoja niisome. Imeandikwa hivi: ndugu Charles Tibenderwa, gharama zako za kuunganishiwa maji ni shilingi 464,396 na senti 40, na kumbukumbu namba ya malipo ni 99444 0341104. Tafadhali lipa mapema kufuatana na maelezo uliyopewa na mamlaka. Huyu bwana yuko mita 80 kutoka kwenye chanzo cha maji, mwisho maji alikofikia mita 80, anaambiwa gharama shilingi 464,000 na zaidi. Sasa kwa kweli hii ni tatizo kubwa, lazima wananchi wapate maji kama serikali inavyokusudia. Serikali sisi inafanya kazi kubwa. Sasa kusitokee watu ambao wanataka faida kubwa kuzuia mafanikio ya serikali. Yanatoka Karabagaine yametokea tena vijiji vingine, kwa mfano kata kijiji Burugo, kata Nyakato, hivyo hivyo. Hii iko vijijini, mradi umekabidhiwa kwa watu wa mjini wa BUWASA. Matokeo yake gharama inakuwa ni kubwa, hawawezi kuimudu. Naomba hii iangaliwe upya. Lakini gharama hizi ni za kuunganisha maji, kuchimba mtaro na kulaza mabomba. Kwa nini wananchi wasiruhusiwe kuchimba mitaro wenyewe? Mabomba yanajulikana yako madukani. Kwa Kwa nini BUWASA isisimamie kama inataka endelee na huu mradi? Isimamie tu uchimbaji wa mtaro, mtaro wa kutosha, mabomba mazuri class C, bei iwe himilivu, wananchi wapate maji kama walivyokusudiwa, badala ya kupandisha bei wananchi wakashindwa kupata hayo maji. Mradi mwingine uko pale kata Katoma, maji yamekamilika pale kijiji Rogero, kijiji Kashenge na kwingineko, lakini kuna vita chini kwa chini. Huu mradi umejengwa na RUWASA, umekamilika, kazi ni nzuri, maji yako ya kutosha mazuri kwa wananchi. Kuna vita ya ndani kwa ndani, wanataka wahamishie BUWASA mjini. Mradi uko vijijini, kwa nini wanapambana kupeleka mjini ili wapandishe bei, wananchi washindwe kupata huduma hii ya maji? Mwisho nimalizie kwa kuomba, kuna mradi mwingine wa kata sita, kata za Izimbia, Kyaitoke, Mugajwale, Ruunga, Katoro na Kaibanja. Mradi huu umesemwa siku nyingi sana, miaka mingi unasemwa, tunaambiwa hadithi ni ile ile, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Usanifu wa wishi miaka zaidi ya mitatu minne tunaambiwa usanifu wa kina na upembuzi yakinifu. Naomba upembuzi ukamilike, usanifu ukamilike, mradi uanze. Pale kuna ziwa Ikimba, maji mengi ya kutosha, lakini watu hawawezi kupata maji. Katikati ya hizi kata sita kuna ziwa Ikimba kubwa la kutosha, lakini maji hayawezi kuwafikia wananchi kwa sababu ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Tunaomba mradi huu ukamilike nao uanze kujengwa, wananchi wapate huduma za maji. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa.